Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Naitwa Sangudi Hamisi, mpiga hodi, mchimbaji, lakini pia sisi ni wanakikundi cha Isanjabadugu kinajihusisha na uchimbaji mdogo mdogo. Tuko katika mgodi wa Nyakafulu unaitwa Isanjabadugu Maini. Kwa ujumla sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwani miaka mitatu ya Samia ana nia njema kabisa ya wachimbaji kukua kiuchumi na kulipa mapato ya serikali. Mama toka aanze miaka mitatu madini hayajashuka, madini yanakuwa. Na tunaona migodi kabisa mama. Kwa mfano juzi hapa kupitia wizara ya madini kuna leseni zimefutwa ili wapewe wachimbaji wadogo wadogo ambao wana uwezo wa kuchimba, sio mtu kuzikalia tu leseni 20 wakati hazifanyiwi kazi. Kwa mama upande wa madini ana dhamira njema kabisa na Watanzania, na sisi mama hatutakuangusha, tuko nyuma yako. Tunachoweza kuiomba serikali, serikali imeleta majokarasha, imegawa katika mkoa wa Shinyanga na mkoa wa Geita, lakini tunaomba tu serikali iongeze kuzileta zile jokarasha, tuachane na uchimbaji wa kutumia nyundo na wamama, japo ni ajira kwa wamama, lakini bado sio salama, kwani upondaji wa mawe kwa kutumia nyundo bado ni uchimbaji wa duni. Tunaiomba tu serikali zile mashine ilizoleta na sisi Nyakafulu kama wachimbaji tuone. Mama Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia waziri wake wa madini ndugu Anthony Mavunde, tunaiomba serikali na sisi pale Nyakafulu Isanjabadugu tunataka hizi mashine tuletee, na pia kama vifaa vya uchimbaji, ili tuondokane sasa na uchimbaji huu duni, kwamba sisi wachimbaji tunaweza, serikali ikituwezesha tunaweza, na tunaweza kulipa kodi kama walipaji wa kodi wengine. Kwa hiyo sisi tunaiomba serikali zile mashine ilizoleta za kuponda ponda na zingine kama majokarasha na nini, tunaomba na sisi Nyakafulu waje kama ni kuja kuangalia mgodi watupe na sisi vifaa.